Na tuelekee moja kwa moja Nakuru kuweza kujua kikao kinachoendelea cha kamati ile ya NCIC, ambapo kumekuwa na mazungumzo yameanzia tangia asubuhi, na ingekuwa vyema zaidi kama tuweze kuungana na mwanahabari wetu aweze kutuambia tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa imeweza kuafiki kitu gani hadi kufikia sasa.
Shukran sana, tunapata kwa njia safi leo ikiwa siku ya kwanza kwa kongamano hili la uwiano na utangamano nchini ambalo linafanyika hapa Nakuru likishirikisha vitengo vyote vya tuseme kwamba ulinzi pamoja na wale kwa kitengo hicho cha NCIC. Na moja kwa moja tutaweza kujiunga na mkurugenzi mkuu ambaye ni Hassan atatupa pengine taarifa tu kuhusiana na kongamano hili la leo limeanza leo na ni mambo yapi wanayotarajia kuhusiana na kongamano hili. Moja kwa moja tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine nini kwa sababu ipi mko hapa leo?
Asante sana. Jina langu ni Hassan Mohamed. Vile mlivyoelezwa, mimi ni mkurugenzi wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini, inajulikana kama National Cohesion Integration Commission. Tuko na kongamano la siku moja, tumeleta watu 125 wakiwa pamoja na wale wakurugenzi wa mikoa wanaitwa Regional Commissioners na County Commissioners 9 wako hapa. Mimi pamoja na wenzangu kutoka National Steering Committee for Peace Building na UNDP tulikuwa na chombo ambayo inaitwa Uwiano Platform, ambayo kazi yake ilikuwa ni kuangalia mambo ya amani wakati wa na hata wakati wa referendum 2010 na uchaguzi ya 2013. Huo chombo tumeunda kufanya watu wafanye kazi pamoja kuhusu mambo ya amani. Kwa hivyo tulifanya kazi pamoja, na tukifanya kazi pamoja na watu wa mashinani kama wale wakurugenzi wa counties, county commissioners. Kwa hivyo leo tumewaleta hapa tuangalie ni lipi limefanyika vizuri, ni jambo gani tumepata, changamoto gani tulipata wakati huo, na tukielekea 2022 kwa mfano, ni jambo gani tunaweza kurekebisha ili kuwe na uchaguzi wa amani na wa huru.
Na pengine tuambie pia ni sehemu zipi ambazo tunajua kwamba hapa kuna mshirikishi wa Bonde la Ufa ambaye ni Regional Commissioner, hapa pia tunaye wa Nairobi, wa Mombasa, Nyanza na Western. Mbona wao?
Tunafanya, unajua hatuwezi kuleta watu wote pamoja. Tutaenda sehemu nyingine pia, labda Coast, alafu tulete washirikishi wengine pamoja. Lakini sasa tumeanza na sehemu huu, na hasa shida nyingi wakati wa election ilikuwa ni sehemu hii ndio kulikuwa na matatizo mingi. Kwa hivyo ndio unaona ya kwamba tumeangazia sehemu hii. Kwa mfano, tulipofanya election tulifanya ile kitu ambayo tunaita hotspot mapping, kuona ni sehemu gani kunaweza kuwa na vurugu na shida. Na kabla ya kufanya election tulikuwa na counties 34 ambazo zilikuwa na shida, tunaita hotspot counties. Baada ya election kulikuwa na shida kiasi fulani, mnakumbuka, lakini haikuwa mbaya zaidi kama 2007 kwa sababu mikakati ambayo iliwekwa na serikali, mikakati ambayo iliwekwa na asasi tofauti tofauti, jambo uchungu wake na sumu yake ilikuwa kidogo si kama wakati huo. Wakati tulipomaliza election bado tulikuwa na shida, tulifanya hotspot mapping tukaona kuna counties 19 ambazo bado zilikuwa na shida. Nyanza kwa mfano, Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya. Tulikuwa tunafikiria tunaangazia pia Kakamega, Bungoma na Busia, na Vihiga. Tuliangazia Mombasa huko Coast Province, tukaona ya kwamba labda kunaweza kuwa na vurugu. Tukaangalia slums katika Nairobi kwa mfano, Kibera na nini, hizo 19 areas tulikuwa tunaangazia. Kwa bahati mzuri, na hii ni ajabu ya Kenya kwamba kufika March mwaka huu kulikuwa na ile handshake, watu walisalimiana, tukufu Rais na Right Honorable Raila Odinga walisalimiana, na sasa political violence ilikufa kabisa. When we are no longer calling those areas hotspot areas. We now have a different kind of hotspot areas. Even that time, wakati huo zile 34 kulikuwa na pia zile areas ambazo tulikuwa tunafikiria kunaweza kuwa na Al-Shabaab, kunaweza kuwa na shida ya cattle rustling na nini. Kwa sasa tumebaki na zile shida kidogo kidogo kama cattle rustling sehemu fulani, na vile mnavyojua katika majuma hizi zilizopita kulikuwa na shida katika Narok na sehemu ya Nakuru Ilposimori kwa mfano wiki hii, na mpaka Bomet na Narok kwa sababu ya ile mambo ya ambayo mnajua ya Mau. Na ningetaka kusema wakati tuko hapa, Sisi kama Tume ya Uwiano na Utangamano hatujafurahishwa sana na vita na shida ambazo zinaendelea katika sehemu hizo. Watu wengi wanaumia, kuna watu ambao wamekufa, kuna watu ambao wameumizwa, kuna watu ambao makao zao zimechomwa. Na tunawaambia hasa watu walikuwa labda serikali ilikuwa inafanya kazi yake kufurusha wale watu ambao wameingia katika msitu, na hiyo ni jambo la kawaida, hauwezi kubali watu waingia katika sehemu kama hizo. Lakini hiyo mambo imeingizwa siasa, mpaka unaona wengine kutoka upande fulani wanatoa matamshi mabaya mabaya, kama ni kwao wao wanasema kwamba wao ni wana protect Mau Forest na wao ndio wanasaidia katika evictions. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kukubaliwa kufanya matamshi kwa sababu anasaidia kufanya evictions. Evictions zinafanywa na serikali, kwa hivyo serikali iwachiwe kazi yao, na watu wakizungumza wazungumze, wasipite mpaka. Na pia kwa upande mwingine kuna wale ambao wanaonyesha wale wanatolewa ya kwamba wanatolewa labda kwa sababu wao ni watu wa kabila fulani. Hakuna watu wanatolewa kwa sababu watu ni watu wa ukoo fulani ama ni wa kabila fulani. Watu wale wanatolewa ni watu ambao ni illegal settlers na watu ambao si halali kwa kuishi katika sehemu za mito na sehemu za ambazo ziko na miti. Kwa hivyo sisi kama NCIC tunaangazia jambo hili na tunawapatia tahadhari viongozi hao. Kama sasa tumetoa notice jana, umeona katika social media kuna senator moja kutoka Narok ambao ametoa matamshi ambazo si mzuri, na tumetoa kitu ambayo inaitwa cessation notice, kumpatia onyo ya kwamba asimamishe, akomeshe mambo kama haya, la si hivyo hatua zaidi zitachukuliwa.
Na licha pengine kando na yo seneta ambayo umemtaja wa Narok, ni wanasiasa wengine ambao pengine mnaowachunguza ka kamati ka kitengo cha kuhakikisha kwamba kuna chuki, hakuna maana anayesema maneno ya chuki katika sehemu hizo.
Katika sehemu hizo bado tunafanya uchunguzi. Haijabainika kabisa wale wengine. Tumesikia kwa fununu kwamba kuna viongozi ambao wanahusika na vitengo vya serikali pia zinafanya kazi yao, kwa sababu sisi kazi yetu mnajua ni mambo ya hate speech, ni ile ethnic contempt, zile matamshi ambayo yanaweza kuleta chuki na vita katikati ya watu. Lakini kuna pia kazi ambayo inaendeshwa na vitengo Narok County Security Committee, Security Intelligence Committee inaendesha kazi yake, Bomet na sehemu zingine. Na mimi najua kwamba hatua zifaazo zitachukuliwa.
Swali la mwisho kwako, nyi ka kitengo cha kupambana na pengine na hali ile ya chuki ya usemi wa chuki hasa kwa kura iliyopita mwaka 2017, ni asilimia gani mtajipa tuseme kwamba kwa utendaji kazi ni vipi mliweza kufanya kazi nyinyi?
Najua kwamba watu wengi waliogopa kutoa matamshi kwa sababu vile tulivyofanya ni kwamba tuliandika watu, tuliajiri watu ambao walikuwa wanaitwa cohesion monitors. Walikuwa kila sehemu, na tuliwanunulia vyombo vya kunasa sauti. Pia tuliwapatia mafunzo polisi katika kila sehemu. Kwa hivyo walikuwa wanaenda kwa mikutano yote, na hakika hiyo ilisaidia katika kuhakikisha kwamba viongozi hawajatoa matamshi, kwa sababu wanajua ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye Big Brother anamsikiza na atakuwa anatoa evidence kotini. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba tulifanya kazi kwa njia ya hali ya juu zaidi.
Swali la mwisho, ni njia zipi za kuhakikisha kwamba kule kuliko kuwa na shida ifikapo mwaka 2022 hakutakuwa na marudio ya mambo kama hayo?
Mnaona ya kwamba tumefanya mkutano huu sasa, kuanza kujitayarisha mapema kabisa na kuanza kudraw ile ambayo tunaita scenarios, tukianza ku approach, kwa sababu hata hotspot mapping ile tutafanya labda itatoa results tofauti, kwa sababu siasa itakuwa imebadilika. Wakati huo hatujui itakuwa namna gani. Kwa hivyo sisi tutaendelea kujitayarisha. Kwa hivyo ndio unaona ya kwamba tunaleta mashirika hizi zote ili 2022 si mbali zaidi. Kila wakati tukifanya election tunaanza kujitayarisha tena wakati mwingine ili kusitokee shida.
Mashirima na Rashid, vile mliomsikia sauti yake msimamizi, tuseme kwamba mkurugenzi mkuu wa kitengo cha NCIC akisema kwamba wale wakitoa onyo kwa wale wanaotoa cheche za maneno ambazo pengine na kwa njia fulani leta chuki katika sehemu ya Narok na Olposmo na upande wa Olenguruone, akisema kwamba siku zao zimezidi kudidimia na wakome tabia hiyo, na pia akaweza kusema mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 hakuna litakalowapita katika kitengo chao. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio, Jina Evans Asi.